Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Kwanza saa ngapi mke wangu?
Saa 10 ndio nataka nimalize hapa nikuandalie iftari. Kwani vipi leo? Mbona kama vile mnyonge mnyonge unauma? Kwani vipi leo unaumwa? Leo umekaa kinyonge, unakuwaje mnyonge hivyo wakati mwezi wa ibada huu? Sasa unakuwaje mnyonge hivyo mwezi wa ibada watu wanataka tuchangamke, wewe unakuwa mnyonge kama mgonjwa? Kwani vipi leo? Tatizo nini? Unaumwa? Una tatizo gani? Una tatizo? Jamani, kwani unakula mwezi mtukufu huu mchana kweupe? Hivi umeshinda kusubiri masaa mawili tu nishamaliza hapo kuandaa zangu futari, nataka je nikuamshe uoge uje ule futari unakula sasa hivi. Jamani. Hivi kweli nyumba tutapata baraka kweli? Unashinda hata kuwa na imani kufunga tu bado masaa mawili unafungua kweli unakula sasa hivi.
Unalalamika maisha magumu, saa nyingine hata Mungu anakulaani. Kweli Muislamu unakula mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana kweupe? Hapana. Sasa hivi umeshindwa kusubiri masaa mawili. Sijapata kuona mtu kama wewe. Huna hata haya. Unakula sasa hivi mchana. Alilo ndo mwanaume sasa. Je, mwanamke nifanye nini? Utasingizia sijui madonda ya tumbo, utasingizia ndio maana umekaa hapo unajizungusha. Kwani umeshindwa kuvumilia wewe kukaa masaa mawili tu hayo? Si ajabu hata tangu asubuhi kwa hujafunga, ushaona unaingia ndani unakula unakula watoka nje. Haya.